Welcome, welcome. Karibu sana Aleki tena, na natumai uko poa. Mimi niko best. Mwenyezi Mungu amenilinda, amenitunza na akaniweka salama. Na siku ya leo, bila kupoteza wakati, ningependa tusikie Injili kutoka katika kitabu cha Mtakatifu Luka. Kuja kwa mwana wa binadamu na mfano wa mtini, na endeleeni kukesha. Injili inasema hivi: Pia kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, na duniani mataifa yatakuwa na maumivu makali bila kujua cha kufanya kwa sababu ya mgurumo na msukosuko wa bahari. Watu watazimia kwa woga wakitarajia mambo yatakayotokea juu ya dunia inayokaliwa, kwa maana nguvu za mbingu zitatikiswa. Ndipo watakapomwona mwana wa binadamu akija katika mawingu akiwa na nguvu na utukufu mwingi. Lakini mambo hayo yatakapoanza kutukia, simameni wima na kuinua vichwa vyenu, kwa sababu ukombozi wenu unakaribia. Ndipo akawaambia mfano huu: angalieni mtini na miti mingine yote. Inapochanua, mnaona na kujua kwamba kiangazi kinakaribia. Vivyo hivyo ninyi pia mtakapoona mambo hayo yakitukia, jueni kwamba ufalme wa Mungu unakaribia. Kwa kweli ninawaambia, kizazi hiki hakitapitilia mbali kamwe mpaka mambo yote yatukie. Mbingu na dunia zitapitilia mbali, lakini maneno yangu hayatapitilia mbali kamwe. Na tukumbuke kwamba kitabu hiki cha Mtakatifu Luka ni kitabu alichokiandika yeye mwenyewe akiwa kule Kaisaria. Luke chapter 21 verse 25 to 33. Na pia vile vile, bila kupoteza wakati, ningependa tusikie neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Zaburi. Yehova ndiye mchungaji wangu, sitakosa chochote. Neno linasema hivi: Yehova ni mchungaji wangu, sitakosa chochote. Unilaza katika malisho yenye majani mengi, uniongoza kwenye sehemu za kupumzika zenye maji mengi. Uniburudisha, uniongoza katika njia za uadilifu kwa ajili ya jina lake. Hata nikitembea katika bonde lenye kivuli kizito, siogopi madhara yoyote, kwa maana wewe uko pamoja nami, fimbo yako na gongo lako unipa uhakika. Wewe uniandalia meza mbele ya maadui wangu. Unakiburudisha kichwa changu kwa mafuta, kikombe changu kimejazwa vizuri. Kwa hakika wema na upendo mshikamanifu utanifuatia siku zote za maisha yangu, nami nitakaa katika nyumba ya Yehova siku zangu zote. Na kumbuka kwamba kitabu hiki cha Psalms, ambacho ni kitabu cha Zaburi, kiliandikwa na Daudi na wengine. Psalms chapter 23 verse 1 to 6. Uncompromised and undiluted word of God. And thank you guys for the amazing support that you've given me. May God bless you and big up. Nimeshukuru sana manze. Na muwe na wakati mwema jo. Halo.